Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Anko Shamte ameweza kutia neno hapa kwa Mama Dangote baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti wimbo wa Diamond Platnumz Kuna, ambao watu kwa mujibu wa Mama Dangote ni kwamba watu wanamshutumu eti huu wimbo ameutunga yeye, yani ameutunga Mama Dangote, kitu ambacho Mama Dangote amekanusha na kusema sio kweli, na kipande ambacho watu wanasema Mama Dangote kinamhusu kwamba yeye ndo itakuwa amekitunga kwa Zuchu ni hiki hapa.
Waolewa we uolewi kwani?
Wenzako wanaolewa wewe uolewi kwa nini?
Moja usemi na majirani,
Unawezekana una hila usemi na majirani,
ila ya pili ukiongwa ufani,
lakini pia ukihongwa ufanani,
na ila ya tatu ni dabwada kitanda,
lakini pia wewe ni dabwadabwa kitandani huna kitu,
mwenzetu mchafu ndani,
lakini pia hila ya nne wewe ni mwenzetu, wewe ni mchafu wa ndani.
kajenge kibanda.
Sasa hapa baada ya kuwa Mama Dangote bwana kaposti kipanda, akaja akasema nyimbo sijaimba mimi wala sijatunga mimi, lakini naona maneno yanawatoka, amfateni mtunzi wa nyimbo. Sasa Anko Shamte bwana amekuja hapa na kutia comment kwa kusema kwamba si kweli hajaolewa. Haya mambo ni mazito haya. Anko Shamte anasema si ni kweli lakini hajaolewa au kimeimbwa uongo? It means kwamba huu wimbo yani unamhusu mtu wa karibu na familia hii. Yani huu wimbo ametungiwa mtu wa karibu sana na hii familia. Ndio maana Anko Shamte anasema si ni kweli hajaolewa. Yani kwamba huyo mtu aliyeimbwa si ni kweli hajaolewa, kwani kasingiziwa? Huyu akaja akasema hapo chacha sema anko, kwa sababu kwamba anko unakabia juu, kwa sababu kwamba du, kwani ni nani? Huyu akaja akasema kwamba ukorofi anko, kwa sababu kwamba na nyinyi pia hamjaoana, watu wazima mnazini, hamuoni aibu. Huyu akaja akasema kwamba ataolewa muda wake ukifika, mjue mtoa riziki ni Allah na yupo aliyeandikiwa ambaye ni sahihi kwake siye yeye. Anasema kila binadamu ana mtu wake aliyepangiwa na Mungu. Huyu akaja akasema wewe ni mzee, wewe mzee hujitambui. Anasema sema mtoto wenu eti skendo zake na Pididi ndizo zinazomfanya achelewe kuoa. Kwa sababu kwamba we mbona una lugha chafu sana. Okay, amemjibu huyo. Huyu akaja akasema kwamba kwani lazima jamani, wapi ilikuwa kwamba kwani lazima jamani, wapi ambapo Zuchu alisema kuwa maisha yake yote anataka kuolewa. Huyu akaja akasema kwamba Shamte inshallah tu atakuja kuolewa, kwani kwenye familia tena ya heri kabisa.